Lengo kubwa ya ziara hii ilikuwa ni kuangalia namna gani wamiliki wa viwanda na waajiri kwa ujumla wanazingatia sheria za kazi, wanazingatia matakwa ya sheria ya hifadhi ya jamii pamoja na sheria zinazohusiana na mahusiano kazini zinavyozingatiwa kwa ukamilifu wake, pamoja na masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Kwa hiyo hii ziara hii ilikuwa ni jumuishi ambayo imejumuisha taasisi zote zilizopewa dhamana ya kusimamia masuala haya ambayo nimeeleza. Na kitu ambacho nimekiona katika ziara hii ni kwamba kampuni zinajitahidi kuzingatia hizi sheria kwa ambazo tumezitembelea kwa leo, lakini kuna mapungufu na maeneo ambayo wanapaswa yafanyie kazi zaidi. Kwanza, eneo ambalo tumeona kuna udhaifu katika baadhi ya maeneo tuliyotembelea ni uzingatiaji wa masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Tumeenda kwenye kiwanda ambacho tumeona level ya kelele ni kubwa sana kiasi kwamba wafanyakazi ambao wanakuwa wanakaa pale asubuhi, jioni, mwezi, mwaka, wana hatari kubwa sana hata ya kupoteza usikivu kutokana na ile eneo la kelele. Lakini pia kwa ujumla, baadhi ya taasisi ambazo tumetembelea hawazingatii ile uvaaji wa vifaa vya kujikinga wafanyakazi wao. Kuna wengine wanasema wanawapatia, lakini ukienda mle ndani ukuti wale wafanyakazi wamevaa. Kwa hiyo kuwapatia, na wafanyakazi wamekiri wanapatiwa, lakini hakuna ile sasa usimamizi wa karibu wa kuhakikisha kabla ya kuingia kwenye maeneo ya uzalishaji wanakuwa wamevaa vifaa kama wanavyotakiwa. Kwa hiyo katika eneo hilo nitoe wito kwamba wamiliki wa viwanda wasiishie tu katika kugawa vifaa, lakini wajiridhishe kwamba vifaa vile vinatumika kama ambavyo inakusudiwa. Na kwa wale ambao tumekuta hata vifaa vyenyewe hawatoi, kwa kweli hao tumeshaelekeza OSHA watakwenda kufanya ukaguzi wa kina na kuhakikisha kwamba mapungufu yanarekebishwa.
Tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutuwekea mazingira wezeshi ambayo yamekuwa yakitufanya kuingia katika ushindani wa kibiashara, lakini pia tunashukuru taasisi zote za serikali ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa karibu sana na sisi. Tunapenda sana kuishukuru OSHA. OSHA imekuwa karibu sana na sisi. OSHA imekuwa ikitusikiliza, ikituelekeza, wamekuwa wakitufanyia kaguzi, lakini pia kwa mfumo ambao umeanzishwa sasa wa kielektroniki tumekuwa tukiweza kuomba vibali mbalimbali, tumekuwa tukiweza kuomba compliance, kaguzi mbalimbali, na tumekuwa tukiweza kuzipata kwa wakati kupitia mtandao. Hii imekuwa ikipunguza ule muda ambao tulikuwa tunautumia kwa ufuatiliaji. Kwa hiyo mazingira haya yamefanya kazi zetu kuweza kuwa nyepesi zaidi.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.